Sasa leo kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nataka nizungumze na wewe. Nataka nikufundishe. Kitu hiki kilifundishwa na daktari bingwa wa saikolojia na fizikia Marekani, alikuwa anaitwa Dr. William Sheldon. Yeye alikuja na nadharia yake inaitwa Somatotypes, Personality and Delinquency. Alikuwa anataka kuonesha namna ambavyo tunatofautiana katika maumbo ya miili. Sasa nilipenda sana hii na nikasema kwamba lazima nije ni share na wewe mwana Success Path Network ili uweze kufahamu, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya liposuction, wanakwenda kuondoa nyama kwenye mwili wao, yani wanataka wawe watu wa aina fulani ili hali sio asili yao. Sasa ni makosa makubwa kama endapo utafanya haya mambo pasipo kujua wewe upo katika kundi gani. Pengine uko mwenyewe utafahamu leo upo katika kundi gani la muonekano, au pengine uko na mwenzio mtafahamu nyote, na mwambie mwenzio atafahamu kwamba yeye yupo katika kundi gani. Habari za wakati huu mwanafamilia wa Success Path Network, each one teach one. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sasa kuna aina kama tatu za mionekano. Aina ya kwanza kisaikolojia inaitwa endomorph. Hawa wanaitwa viscerotonics. Manake ni watu ambao binafsi ni wanene sana, lakini mara nyingi hawa endomorph huwa ni watu ambao ni wapole kwa namna fulani, ni warefu lakini ni wanene. Endomorph kwa asili huwa ni wanene na wanapenda sana kula vyakula. Yaani mara nyingi wao, yani vyakula na miili yao, yani ni vitu viwili vinavyorandana. Kwa hiyo mara nyingi hata wakila kidogo huwa wananenepa. Sasa changamoto ni kwamba kuna watu wengine huwa ni endomorph, wanapoteza hela kwenda gym. Unafanya mazoezi ili upungue, haukondi, huwezi kukonda, wewe ni endomorph. Yaani wewe ni mnene, wewe ni bonge. Hiyo ni label name. Hongereni sana mabonge. Unajua kuna namna fulani pia ambavyo ukiwa unaitwa jina fulani ambalo liko tofauti, ni special kama hilo, inabidi ufurahie. Kwa maana yake wewe ni endomorph, haupaswi kuweza kuikataa asili yako, na hata kama ukijaribu kupungua utapoteza fedha bure. Fanya mazoezi kwa afya, lakini sio kwa kupungua. Wewe ni endomorph kiasili, kwa hiyo hakikisha unazingatia ili mwisho wa siku usiweze kukwama huko mbeleni. Lakini pia kuna kundi la pili. Au wanaitwa mesomorph, au ni somatonic. Ni aina ya watu ambao mara nyingi huwa ni masikula, wana misuli. Yaani hawa ni watu ambao wanapenda sana mazoezi, wanapenda sana michezo. Yaani ni watu ambao ni warefu, wanaweza kawa ni wafupi pia, lakini wana misuli. Yaani wakifanya mazoezi kidogo tu huwa mwili unakubali kwa sababu ndio asili yao. Sasa kuna watu wengine pia wanalazimisha. Unakuta mtu pengine labda sio asili yake, lakini analazimisha kufanya mazoezi ili awe na misuli. Ndugu yangu, utateseka sana, utajichosha bure, utapoteza pia nguvu zako, utaweka uwekezaji jimu na utaenda. Kuna watu wengine wanalipiaga jimu lakini hawaendi jimu. Yaani umelipia jimu unakuta pengine labda ya mwezi 300,000 au 200,000, umeenda siku hii. Kwa sababu wewe sio mesomorph. Mesomorph maana yake ni intrinsic motivated. Yaani wao wenyewe wana hamasa ya ndani ya kuchangamsha, wako active. Lakini mara nyingi pia hawa changamoto yao mesomorph wengi huwa ni wajeuri, viburi. Japokuwa wana muonekano fulani, huwa wana muonekano lakini pia huwa ni wabunifu kwa namna fulani. Wanapenda sana sanaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia aina ya tatu hawa tunaita cerebrotonics. Hii ni aina ya watu ambao kiukweli mara nyingi huwa nasema ni aina ya watu ambao ni introverted. Hawa tunawaita ectomorph, watu wembamba. Hawa watu sasa bwana huwa wananishangaza kitu kimoja. Yaani wakinenepa sana wamenenepa mashavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii asili yao ni wao kuwa wembamba. Sasa kuna watu wengine wanajitahidi sana, wanakula chipsi, vyakula vya mafuta ili wawe wanene. Wewe kama ni ectomorph, hata ukinywa mafuta ya kula hauwezi kunenepa kabisa. Hiyo ni asili yako, lazima uwe hivyo hivyo ulivyo. Kwa kuna wakati mwingine usilazimishe kuwa na muonekano fulani ili hali sio asili yako. Kwa asili ya muonekano wako itakufanya wewe uwe vile ambavyo unavyotakiwa uwe, sio vile ambavyo unavyotaka iwe. Watu wengi wanateseka sana kuweza kuangalia, mbona mimi sipo kama fulani, mbona mimi sifanani kama fulani. Haufanani kama fulani kwa sababu wewe sio yeye, wewe ni wewe. Ili uweze kuwa na hali ya kujikubali, lazima uyakubali madhaifu yako. Ukiyakubali madhaifu yako, hakuna mtu ambaye anaweza kuyatumia kukuumiza tena. If you want to be comfortable, then let you accept your flaw. Once you accept your flaw, no one will use them against you. Hautopata shida. Hasa mtu mwingine anaona, mimi bwana ni mnene sana, nimejaribu kupungua siwezi, nimejaribu kwenda sijui kutafuta sijui nifanye operation liposuction, mambo yamebadilika, imekuwa hivi hivi. Ni kwa sababu wewe sio asili yako.
Kwa hiyo usije ukathubutu kulazimisha kuwa na muonekano fulani ili hali sio asili yako. Utateseka sana. Jikubali hivyo ulivyo, manake hivyo ulivyo unatosha. Yaani hivyo hivyo ulivyo, kuna mission, kuna ka purpose fulani ambako unatakiwa ukakamilishe kwa mwili wako hivyo hivyo, na ubonge hivyo hivyo, na wembamba hivyo hivyo, na ufupi huo huo ulionao. Sasa kama ukitaka kujiongezea ongezea vitu, ile purpose haitafanikiwa kikamilifu. Kwa hiyo zingatia sana ili uweze kusaidia. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kwa kupitia linki hapo chini kwenye description. Kliki pale unifollow pia Facebook, lakini pia Twitter, lakini pia unaweza ka subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya kujifunza zaidi kutoka kwangu, lakini pia vile vile unaweza ka turn on notification ya Success Path Network ili kila content mpya inapoingia iweze kufikia wewe kama mtazamaji wa kwanza. Nafurahi sana kuweza kuwa katika familia kama hii, na imani huko uliko, pengine Tanzania au nje ya Tanzania, unajifunza kila siku bure kabisa kutoka kwetu. Lakini kama unahitaji kuweza kupata zaidi ya mafunzo haya, kwa sababu huwa naambia kumbuka, asilimia ya mafunzo ninayofundisha hapa ni 25 kati ya 100. Kwa kama unahitaji kujifunza zaidi kutoka kwangu, basi unaweza kunipata kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 07 55 25 60 39. Nikutakie wakati mwema. Asante. Yes, lakini pia unaweza kutufuatilia sasa katika tovuti yetu ya swahilivoiceovers.com kwa ajili ya kupata matangazo mbalimbali mazuri yenye kuvutia ili uweze kuongeza wigo mpana na coverage ya biashara yako. Asante, nikutakie wakati mwema. See you when you see me. Asante. Bye.